Ni haya maneno ya Mwenyezi Mungu niliyoyasoma katika Suratu Mujadala, ukipenda ite Suratu Mujadila. Hii ni qad samia Allahu allati. Aya hii au sura hii ni sura ya kikao, ni sura ya majadiliano ya upinzani. Sura hii ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, jina la Allah. Iko nyumba ya mama mmoja muumini anaitwa Khawla bintu Thaalaba. Ilitingishika nyumba yake, iliyumba nyumba yake. Bibi huyu alikuwa na mumewe anaitwa Aus ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Aus alipata ishq, alikuwa shahwaniyin, alimtamani mke wake, na hii si dhambi. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Maneno meupe ndo hayo eh? Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fatu harthakum, endeni mashamba yenu. Anna shi'tum, vile mnavyojifili, vile unavyojisikia, vile unavyotaka, hakuna time. Mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomuumba, kila siku anawaza tendo la ndoa mara 7. Mwanaume ana fiber, ana testosterone, vitu vinavyozalisha hisia, utamanifu. Ana testosterone 20 zaidi ya mwanamke. Akiwaza lile tendo la ndoa haraka sana atakiwa amrejee mke wake, lakini akienda kwa mke wake na yule mke akamwambia a, stop, huyu hawezi kurudi nyuma, spams zikiwa zishafunguka lazima afanye kile kitendo. Mwanaume akishatamani haki yake afanye tendo lile adhimu, na akiambiwa stop, usifanye, hawezi kurudi nyuma, lazima afanye. Sasa anaweza kulifanya tendo hilo na mnyama, anaweza akalifanya tendo hilo na house girl, anaweza akalifanya tendo hilo na mwanamke wa haramu, kwa sababu kanyimwa, Na Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume, amemuumba ili tendo afanye mara nyingi, ndio maana akamruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, awe mpaka wanne awe tu. Ndio maana mwanamke anapoolewa inatakiwa atambue kwamba mume wangu anahitaji tendo la ndoa kutoka kwangu mara kwa mara. Kama unavyomwona mtu kanywa chai asubuhi, mchana atasikia kula ugali kidogo na usiku kidogo, basi na mwanaume hivyo hivyo. Hivi sasa akifanya tendo hilo, baadaye atataka tena na usiku atataka tena. Kwa hiyo yasiwepo yale maneno ya kuambizana yale, hauna mawazo mengine, we unawaza hili tu. Hili ni kosa kubwa sana. Sayyidina Aus ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia mke wake Khawla, uridu kili firash, taal, njoo twende ndani, njoo mke wangu, nitaka kufanya starehe na wewe. Mama akasema ana ala udhu lastu mustaid, sasa hivi sipo tayari, kwanza nishachukua udhu, wacha nisali, mambo hayo baadaye, usinisumbue. Na pengine na wewe unaambiwa niache, kwani kuna tatizo? Niache ile tatizo ile. Akamwambia nikuache vipi? Ambia niache, nishakwambia, ndio kishagoma hivyo. Akamwambia hebu nieleze, Mi nimekuzawij au wewe ndo umenizawij? Mume nani hapa? Mwenye amri nani hapa? Wewe ufikiri nimekuoa kwa ajili ya kuja kupika chapati hapa? Hujui kazi yako nini? Ndo wale wataalamu wanasema mwanamke itakiwa kila siku amgawe mume wake maeneo makuu matatu. Eneo la mwanzo, akiamka asubuhi amfanye mume wake kama mtoto wake. Mtoto ukiamka asubuhi ujue kidogo anavaa nini, anakula nini, uji wake, anaoga wapi. Na mwanamke akiamka asubuhi amuone mume wake kama mtoto mchanga, amshughulikie. Isifikie hatua unafanya kuuliza mkanda uko wapi, nachelewa kazini. Hii ni kazi yake, awe nishaandaa koti lile pale asubuhi. Mchana amfanye kama kaka yake, usiku amfanye kama hawara yake, kama mcharuko wake, kama mtu wake, amfanye hivi. Kwa sababu watu kwa watu wanakutana katika mambo ya haramu, lakini service wanazopeana ni za hali ya juu kabisa. Service ni za hali ya juu kabisa. Nitakwambieni kitu mtashangaa. Tafiti iliyofanyika hivi sasa, wanawake ni wengi kuliko wanaume, na kwa maana hii wako baadhi wanasema ili wanawake waolewe wote, kila mwanaume aoe wanawake wanne au watatu. Na kama wanaume hawatofanya hivi, basi kuna baadhi ya wanawake hawatopata ndoa maishani mpaka wanaingia kaburini. Sasa huyu mume ni bahati kubwa ulompata.